Shoga yangu.
Safi udugu wangu. Za siku.
Safi kwema.
Kwema, naona upo.
Ipo dada, hivyo hivyo, maisha yanaenda.
Unazidi kung'aa mwanamke. Hela imekubali.
Kwa hela gani shoga yangu? Kawaida tu. Kawaida bwana, hamna chochote.
Umeadimika kama shilingi ya mkoloni.
Nipo shoga yangu.
Haya, vipi lakini ndoa yako?
Dada, ndoa naye na ninatamba nayo. Sio shida zangu.
Wacha watu na ndoa zenu mjini.
Ala, si unajua tena. Oh, ndoa nayo shoga yangu na ninatamba nayo. Ila kipengele yule muuni wangu.
Ana nini tena?
Muuni dada, akiluka naruka naye, akitua natua naye. Ni hatari, yani balaa.
Niambie, mmefikia huko.
Hataki kung'oka kwangu hata sekunde. Shoga yangu.
Umempa kitu gani mtoto wa watu?
Apewe nini shoga yangu, ndo hivyo tu.
Sio kama umeanza kuruka ukuta.
Sijampa chochote shoga yangu. Hata sielewi mimi ana kitu gani.
Ila kuwa makini udugu, kuwa makini usije ukaharibu ugali wako.
Kivipi?
Maana hivi viuni viuni vya mjini hapa, wakiona amepata mshangazi kama hivi, mama unampa 200 300, mama ndio nakutafuta na wako na mikongo mimasai na mizungu juu. Aongeze nguvu za kiume udugu, akija kukalia kiunoni tena hapo unasahau kama una mume. Kuwa makini dada, huku nje kugumu.
Asante.
Hey.
Hamna bwana, hizo kufanya hivyo, mimi namuamini. Yule muuni kwa vitu vingine lakini sio hivyo.
Mimi nitakwambia tu udugu wangu njoo nikuuze. Sasa nitakusaidia nini?
We naye wewe.
Mimi nitakachokwambia udugu wangu njoo nikuuze.
Kwa kuuza sio kweli.
Ah, sasa wewe chezea. Maana huku nje kugumu dada.
Wewe tena.
Akili kichwani mwako dada.
Haya bwana, mimi ulivyoniambia uko hapa, nikasema nije nikuone dakika 5 nipate kwenda shoga yangu. Si unajua mambo mengi muda mchache.
Poa, mimi nipo.
Haya poa.
Ukiona pisipisi kali kwa kijijini kwenu nishtue.
Basi poa, hamna shida. Wakipatikana tapigiana simu.
Haya udugu wangu. Haya, mimi nipo hapa.
Haya.
Kweli.
Kila kitu ni moto.
Oya. Vipi? Sikizeni waambeni kitu. Nawafundisha akili. Nimekuta kaela kanazagazaga, mimi nimepita nako. Kaela kenye kaduchu kalaki tu. Ilaki Rizla. Unajua Rizla, kipati cha Rizla. Bangi zangu zile bangi strong kutoka South Africa. Au sio nakula kama 10 hivi. Konyagi ile mizinga mitungi mikubwa afu mimi ndo.
Shem, hiyo hela aliniachia mdogo wako nikanunue vifaa. Nahitajika nikanunue vifaa hiyo hela shemeji yangu naomba.
We chupi nini wewe? Kachukua kifaa cha wapi?
Shemeji.
Wewe hela mimi nimeikuta mazingira yake sio sahihi, afu mimi naishi na afu nachukulia kama hivi. Yule pale umemhitaji.
Mdogo wako.
Kama mimi mdogo wangu wewe ni nani wako? Si bashako. Sasa hizi hela zinakuhusu nini?
Lakini ameniambia nikanunue vifaa hiyo. Nione huruma, hebu niangalie hali yangu.
Wewe chizi nini? Wewe kwenye uzai na tumbo tumbo lako upo tu uzai tu wewe vipi wewe? Wewe mbona uzai wewe vipi? Nashtuka kana mimi nachekesha hapa nakutia mbongo wa mbanzi.
Shemeji.
Zima ngoma wewe. Tili tala.
Hapana shemeji, usiseme hivyo. Hata Mungu pia hapendi. Tazama hali yake, hebu muonee huruma.
Na wewe unaongea. Oya. Wewe mshangazi, wewe na unaongea. Wewe mshangazi unaongea wewe. Wewe unaongea nini? Wewe sikia kwanza usinigombanishe na Mungu. Mimi shetani na Mungu tofauti. Wewe afu nitakupiga operation na tumbo la mje kwanza. Wewe nini? Tulia. Tulia. Sikia, sio tulia afu nyewe sikia, afu mbona kama hivyo wewe.
Yesu.
Afu aje.
Kaa chini, kaeni chini. Nikupige mbisi. Nikufungulishe. Ha? Sikia, msinizoezoee nyinyi, au sio bana? Msinizoezoee. Afu nasema maswala Mungu Mungu Mungu. Wewe mimi na Mungu tofauti kwanza, mimi mshetani, Mungu Mungu. Mungu ashatulanigi sema shetani, sawa? Cheke bishavu kaa puto. Fanya hivyo, puliza hivyo. Nitakutia mbisu, puliza. Puliza tena. Toa mkono, puliza msavu. Nyaka nyaka. Ni dokta. Ni dokta. Piga chini hiyo. Ni dokta. Chupi wewe. Afu sikia wewe, umchongo tili tala. Sitaki mtoto hata dogo asijue, au sio?
Ndio.
Mwio, hauna ntaka. Unanitaka? Ndio mwio, usilegeze sauti.
Ode. Ode.
Karibu.
Habari yako mzee?
Salama tu za kazi.
Salama, shikamoo.
Marhaba, karibu.
Mjengo huu nimemkuta?
Wewe nyumba hii
Naam.
anaitwa nani mmoja wapo?
Kenny, Mr. Kenny.
Wewe ni nani?
Mimi ni doctor.
Dokta.
Naam.
Unajua kijana, ulivyokuwa unatokea huko nje kuja ndani, nilijua wale wanaofuatafuata madeni na hicho kidaftari hicho, nikajua umefuata madeni. Sasa nikaa najiuliza, mwanangu huyu kukopa kopa ameanza lini? Nilikuwa nashindwa kupata jibu. Kumbe ni dokta.
Yeah.
Ehe, nakusikiliza.
Kenny ana mke wake alipata ujauzito, alikuja kule hospital kwetu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuangalia check up, mara tumbo nauma sana mara, kwa hiyo kamcheki ikaonekana mimba, yani mfuko wake una play. Kwa hiyo tulimpa plastiki kubana kwamba anasifanye kazi nzito nzito, maana asifanye kazi ngumu, asibebe kindoo, asifue nguo, asifanye hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sisi huwa tunampitia kila muda miezi miwili.
Ndio. Wewe dokta, ofisi yako iko wapi?
Ni hospital.
Hospital.
Yeah, hospitali.
Hospital.
Hospitali, maana yeah.
Hospitali. Kwa maana huko hospitali kazi zimeisha, unazurura mitaani, si ndio?
Unajua mzee, niseme kitu. Kule kijijini kuna zahanati. Hapa mjini kuna zahanati. Kuna hospitali za rufaa, za mkoa na za wilaya. Na ndani ya hospitali hizo kuna tena hospitali nyingine za private na kubwa nazo. Ndio zetu sisi. Sisi huwa tunapitia ugonjwa wetu kama amekuja hospitali kwetu ana matatizo, kama mke wa Kenny na Kenny alivyokuja pale hospitali kwetu. Sawa?
Sasa unaofanya wewe huo ni ushangingi,
Hapana mzee, punguze basi maneno makali. Mimi natumaini wazee hawana maneno makali kama hayo. Wana busara. Kwani mzee una nini kwani?
kwa sababu haiwezekani eti hospitali imfuate mgonjwa na wakati natakiwa mgonjwa ndio aje hospitalini. Nisikize kijana, wewe si dokta na mimi ni dokta mkubwa kushinda wewe.
Dokta?
Kazi unayofanya wewe na mimi ninayofanya ni kitu hichi kimoja. Sasa madokta hapa tumekutana, na hapa ulipokuja kuhusu huyo mgonjwa, mimi nilikwambia kuwa na mimi nimemfuata mgonjwa huyo huyo.
Wewe ni dokta?
Tena nenda, unataka kujaribia kazi.
Kama ni dokta, kwani Kenny kamleta kwetu mke wake kama ni dokta?
Sasa mimi nilichokuwa nakuomba kwa usalama wako, ili nisikuharibie kazi yako, hapo nikaondoka.
Sasa haina shida, mimi naondoka, lakini
Nasema hivi, naomba uende kwa sababu huyo mgonjwa uliomfuata wewe na mimi nimemfuata, kwa maana tumekutana ngenge macho macho. Nasema uende.
mimi naondoka, haina shida. Sio lakini mimi nitamcheki Ken. Basi nisije kuja tena basi hapa.
Mimi nasema hapa ondoka.
Asante mzee.
Sawa?
Asante mzee.
Wewe nenda.
Sawa mzee.
Sawa, na hapo sirudi tena. Nyama imbwa wewe. Ondoka bwana. Sawa? Nyama imbwa wewe. Mimi dokta. Angalia bwana. Unataka kuniharibia kazi hapa? Nipo hapa na mimi na tunga yangu ni mbali kwa nifanye yangu ni kutoka kijijini huko kwa mgonjwa huyu. Eti wewe. Tetele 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 maji kuluanda tetele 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 maji kuluanda kwa mzee Fisi maji kuluanda kwa mzee Tembo maji kuluanda tetele tetele maji kuluanda tetele tetele
Kadile maji kuluanda. Kadile maji kuluanda. Kadile maji kuluanda. Kadile maji kuluanda.
kwa mzee Fisi kuluanda kwa mzee Tembo kuluanda tetele tetele maji kuluanda tetele tetele maji kuluanda kwa mzee Fisi kuluanda kwa mzee Tembo kuluanda tetele tetele kuluanda tetele tetele maji kuluanda tetele tetele maji kuluanda kwa mzee Fisi kuluanda kwa mzee Tembo maji kuluanda tete tete yele maji kuluanda tetele tete maji kuluanda kwa mzee Fisi kuluanda kwa mzee Tembo kuluanda tetele tetele maji kuluanda.
Kadile maji kuluanda. Kadile maji kuluanda. Kadile maji kuluanda. Kadile maji kuluanda. Kadile maji kuluanda. Kadile maji kuluanda. Kadile maji kuluanda. Kadile maji kuluanda. Kadile maji kuluanda. Kadile maji kuluanda. Kadile maji Kadile maji Kadile maji kuluanda. Kadile maji kuluanda. Kadile maji kuluanda. Kadile maji kuluanda.
Sikilizeni,
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
huu ni muda wa chakula, si ndio?
Ndio, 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 ndio.
Mna njaa hamna?
Tuna njaa.
Tunayo.
Tunayo.
Tena kali.
Pangu pakavu,
Ndio mkuu.
leo ni zamu yako, tunaomba mzigo wetu. Acheni! Weka chini. Chakula hiki leo tunakula na mgeni wetu Kalango.
Na mkuu.
Kumbuka, baada ya chakula hiki wiki ijayo ni zamu yako. Umeelewana?
Sawa mkuu.
Na wiki inayofuata ni yako Kurujau.
Sawa mkuu.
Nikisema shambulia na shambulia, shambulia.
Shambulia. Nyama ya mtu tamu. Nyama ya mtu sana.
Niende.
Baba nakuamkia.